Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa hivi Simba imekuwa ni hatari, ni timu tishio baada ya ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Vita Club, mchezo ambao Clatous Chota Chama amekuwa ni mchezaji bora kwenye mchezo huo kutokana na kiwango safi ambacho amekionyesha. Lakini pia hapa twende tuangazie magoli ambayo yamefungwa kwenye mchezo huo wa Simba dhidi ya AS Vita. Lakini pia kabla hatujaangazia magoli, lazima pia uweze kutambua kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo huo. Tunafahamu kwamba Manula alikaa golini, lakini pia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango kwenye eneo la ulinzi, lakini pia Tadeo Lwanga, Jonas Mkude wakikaa kwenye eneo la viungo wakabaji, lakini pia Clatous Chota Chama kiungo mshambuliaji Bernard Morrison pamoja na Luis Jose Miquissone wakikaa pembeni, yani mawinga, lakini pia Chris Mugalu akiwa ndiye mshambuliaji wa mwisho. Lakini pia goli la kwanza lilifungwa na Luis Jose Miquissone baada ya kupokea pasi mubashara kutoka kwa Bernard Morrison, goli ambalo alikung'uta mshuti ambao watu wengi pia wakashangaa ni goli la aina gani hili. Lakini pia dakika mbili baadaye AS Vita wakasawazisha kwa shuti la mbali la Zimanga Soze. Lakini pia Clatous Chota Chama dakika ya 45 akaweza kupachika goli ambalo walijichanganya mabeki wa AS Vita, goli ambalo lilikuwa na ubora wa hali ya juu. Lakini pia kipindi cha pili la Arbalia baada ya shuti ambalo pia baada ya kupokea pasi mubashara kutoka kwa Clatous Chota Chama dakika ya 66. Lakini pia dakika ya 84 pasi ya Luis Jose Miquissone, lakini Clatous Chota Chama alipachika goli ambalo lilikuwa na uimara mkubwa baada ya kudesh na beki wa AS Vita akadesh na golikipa wake pia akadesh. Clatous Chota Chama akafunga goli kiulaini. Lakini pia kwenye msimamo hivyo sasa klabu ya Simba ndiyo imekuwa ni kiongozi hata kama itapoteza mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa wiki hii siku ya tarehe 9 mwezi wa 4. Lakini pia mchezo huo hautafanya Simba kushuka kwenye nafasi ya kwanza, kwani mpaka sasa hivi Simba nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 13, nafasi ya pili Al Ahly ikiwa na pointi 8, AS Vita nafasi ya tatu ikiwa na pointi 4, nafasi ya 4 ni Al Merrikh. Kumbuka kwamba Al Ahly wao kule wamesale goli 2-2 dhidi ya Al Merrikh, na mambo ndivyo yalivyokuwa hivyo, mambo mazuri kwa upande wa Simba. Hiyo Simba ya msimu huu ina mambo kwelikweli. Hiyo Simba usifananishe na klabu nyingine kwa Afrika ya Mashariki. Sasa hivi klabu ya Simba ni level za Esperance, Mamelodi Sundowns, Horoya pamoja na Al Ahly ni moja ya timu ambazo zinatazama zaidi, lakini pia bila kusahau Wydad Casablanca. Mimi naitwa Chicharito JR, wewe kwa upande wako vipi? Simba mambo ni bam bam, lakini pia kumbuka usahau kusubscribe channel hii ili uwe mmoja na familia. Asante kwa timu yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.